Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 22 za mwezi wa pili 2025 ambako kunasikiliza matangazo yetu majira ya saa 6 Afrika Kati, 7 Afrika Mashariki kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Kumbuka tu kwamba M23 RDF, Alliance Fleuve Congo, Paul Kagame waingia kwenye mtafaruku, waingia kwenye mgawanyiko. Kwamba M23 inakwenda kugawanyika sasa. Walianza kama vile marafiki. Gisi nilikuwa naongea siku zote kwamba walikuja kuingiliana, kila mtu akiwa na malengo yake. Na Nangaa alikuja kuingia mkope ya watu bila kujua kwamba hii kope iko hai. Kagame yeye alikuwa yuko na mipango yake ya miaka mingi. Sawa? Mipango yao ya miaka mingi ya Watusi, ya kutaka kudomine, kutengeneza ima empire, kitu ambacho wengine walikuja juu ya plaisir. Frustration ambazo ziliweza kumpuse Corneille Nangaa kukimbia Kinshasa, ndio ilimfanya kuingiliwa tamaa na kufikiria kwamba akienda Rwanda watakwenda kumsaidia, huku Rwanda ikiwa iko na ajenda yake, nini Uganda naye pia ikiwa iko na ajenda yake. Kwa hiyo mambo yakaharibika. Sasa hivi sisi tunaongea hapa hivi, na baada pia kuliwa kwa Makanika mambo yameharibika. Kuna watu wamoja ambao wako wanapinga, wananiambia kwamba oh, Rajabu umetudanganya, Makanika kuliwa na Wanyarwanda. Yo. Kabla sijaenda kwanza mbali, nikwambie tu hichi kitu kimoja. Waliomuua Michel Rukundo Makanika sio jeshi la FARDC wala sio wazalendo. Makanika aliuliwa na Wanyarwanda. Drone aina ya kamikaze ya Rwanda ndio ilibombarde Makanika. Ushaelewa? Ya hiyo weka akilini mwako. Hatuwezi kujipa ujiko ambao haupo. Kwa nini nije niseme kwamba ameuliwa na Wanyarwanda na wakati ni wazalendo? Hapana. Kama ni wazalendo tutasema ni wazalendo. Kama ni FARDC sema FARDC. Hebu niambie wewe, ushasikia FARDC ina maeneo operation ya avion de chasse ama ndege za kivita Minembwe? Ushaona wapi? No. Ndio maana mimi nijiuliza akasema hapana, FARDC haiwezi kutumia ndege za kivita Minembwe. Minembwe haina menace kubwa sana kama hii ambayo iko inakuja ya M23. Minembwe ce sont des petits gens ambao wanaweza kuwa maîtriser tout dans deux jours ama 3 jours kama biko déterminé. Lakini waliuliwa na drone za Rwanda na motife ya kuliwa kwao ni ile kutaka kuchukua madaraka ya Sud Kivu. Qui va diriger qui, qui va commander qui. Wanyarwanda, les réfugiés rwandais ambao wanajiita Wanyamulenge, wao hawakupenda tena kuwa sous commandement ya Kigali. Juu walikiona Kigali iko inabaitilize ebo, inawadanganya, wanaingia mchuki na Bakongole, kisha mwisho wa siku wao wanakosa kupata kenyewe walikuwa wanataka wapate. Ushaelewa? Ndio ile wakasema okay, kama ni hivyo basi itabidi tu tuweze kukuelimine. Na pia baada ya yeye kuweza kuuliwa, nafasi yake akapewa bwana mdogo anaitwa Freddy. Unaona Freddy nani kama Rusombe. Freddy Rusombe ndio aliweza kupewa nafasi ya bwana Makanika. Donc kwa kifupi kwanza hiyo ndio ilikuwa ni hivyo, lakini haikuwa ndio ambayo nilitaka nizungumzie. Ambacho mimi nitaka nizungumzie ni kitendo cha Corneille Nangaa, Paul Kagame na Alliance Fleuve Congo M23 kuanza kugawanyika. Unaona, hilo ndo point ya maana sana. So tuungane wote kwa pamoja na wale ambao wanaoita wayomba wayomba wayomba. So ili kuwa kwanza kupata hizi habari ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV, na pia kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Operation hii ina madhumuni ya kukusanya pesa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano, na hii inafanyika hivyo kwa yeyote yule mwenye kuwa na nia, mwenye kuhitaji kwamba anaweza kusupport wazalendo. Kwa hiyo una support kupitia operation hii Saidia Muzalendo ya Baraka1 TV. Sie tuko determine na tumeamua kusimama na kujitolea kwa ajili ya kuimarisha misingi ya taifa letu. Tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako, na hivyo tutaweza kuwasiliana kwa moja kwa moja, na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambayo iko YouTube. Kule utapata matukio mengi ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ankis Kandeze kutoka UK, Feza kutoka UK, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake ya Afrika Kusini, Papi pia kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, nani mwingine hapa? Mpo wengi, mpo wengi. Naona pia Mashaka Ayamba, Kiza Salum, Hasani Ramadhani, Meshak, Emmanuel Mwang'ombe, wote hao wakiwa wanaiangalia Baraka1 TV, pia bila kumsahau Sapa Sapa. Kwanza tuanze kwa kusoma hii hapa communiqué officiel du 21 février 2025 inasema hivi: Il est porté à la connaissance de la population de la République démocratique du Congo et des communautés internationales qu'après plusieurs réunions et propositions de nos compatriotes, nous, Alliance Fleuve Congo, nous suspendons notre partenariat et accord avec le mouvement du 23 mars M23 en sigle pour des raisons spécifiques et qui seront communiquées dans les jours à venir. Fait à Bukavu le 21 février 2025, Alliance Fleuve Congo, AFC, Lawrence Kanyuka, point focal communication. Unaona hiyo hapo inasema kwamba inajulishwa kwa jamii yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na jamii ya kimataifa kwamba baada ya vikao vingi na majadiliano mengi na wananchi, sisi kikundi cha Alliance Fleuve Congo tumeweza kuvunja, tumekata, yani tumevunja yale mahusiano yetu na mikataba yetu na kikundi cha M23 kwa sababu ambazo ni maalum na ambazo tutakuja kuzijulisha umma kwa siku ambazo ziko zinakuja. Hii ni communique ambayo ilikuwa signé le 21 na Alliance Fleuve Congo, wakisema wanavunja accord zao zote na M23, donc wanajidébarrasser na M23. Mnasikia hiyo hapo. M23 inaondolewa mu Alliance Fleuve Congo, na utakumbuka tu kwamba kati ya Alliance Fleuve Congo na M23 ni nani mwenyewe alizaa mwenzake? M23 iliexiste avant Alliance Fleuve Congo. M23 ilikuya après existence ya CNDP. CNDP ilikuja après existence ya nani ya RCD. RCD ilikuja après existence ya nani ya Bwana Paul Kagame. Na hii yote mwenye iko commanditaire numero 1 ni Joseph Kabila et puis Paul Kagame ndo wako wanagérer hii kope. Sasa Corneille Nangaa aliweza kuwa poussé na Joseph Kabila, akapewa baadhi ya financement na pia akatumia mamoyens zake propre juu ya kumtia pression Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na lengo lao kubwa ilikuwa ni nini? Lengo lao kubwa ilikuwa ni kumtia pression. Sasa waliingia Goma juu président aende ku négociation. Unajua sasa président angekubali kwenda ku négociation na M23 Alliance Fleuve Congo, donc bangefanya partage ya pouvoir. Na kufanya partage ya pouvoir, tunajua lile ile ambayo tuko tuna décrier kila siku, infiltration mu armée, mu ANR, mu DGM et tout consort, ce sont des mêmes choses zingejireproduire tena vile vile. Na ndio maana ikafikia hatua mpaka serikali ikasema hapana, sisi hatuta négocier beaucoup plus président, parce que le président était seul. Yeye mwenye alibakia ferme kusema que sita négocier na M23, juu anajua ke M23 ni kikopo ambacho kiko wazi, lakini mwenye M23 mwenyewe ni mwingine. Ndio maana alikataa kwamba hata négocier na M23.
Et c'était comme ça mpaka gisi hali inafikia, licha ya pression kuwa mingi, malocalités kuwa tombées, armée kuwa désordonnée, wanajicomporter mbaya, ile yote ilikuwa ni mamanœuvres ya kutaka kumdéstabiliser rais, kudéstabiliser ma institution, kutaka kumtia pression tu mpaka aamue kwamba soit je démissionne, soit nakubali dialogue na M23, kisha baingie kupartage ya nini, ya pouvoir. Heureusement Dieu wa Bakongole anaexistaka, yuko e azosala musala na ye. Hii barua ambayo imeandikwa na M23 inakuja rasmi ili kutaka kugawanya M23 kwa sababu déjà kuko pression ya communauté internationale ambayo ishaanguka na Nations Unies ishafanya maamuzi Barwandais ba kuretirer mu RDC. Et alors banafanya hivi pour que Rwanda, saa Rwanda itaanza kuretirer ba soldat yake, Corneille Nangaa naye déjà depuis mwanzo mwanzo nilikuwa niko nakwambia iko naenda na corrompre bale ba officier ba FARDC, bale ba Congolais, kisha vale banatengeneza armée. Et d'ailleurs kwanza AFC iko na armée yake inaitwa RC, Armée Révolutionnaire Congolaise, ile iko ya Corneille Nangaa à part kwanza M23. Na ndio maana unaona alikuwa kunaingiza sana ba Congolais kwa ngambo yake tofauti na ngambo ya M23, na yeye pia iko conscient que M23 ni ya Barwandais, ushaelewa? Sasa kunaingia macomplication. Complication ni kwamba yeye Nangaa aliingia mkopo ya watu. Kagame yeye iko na maobjectif zake. Kwanza kuma nomination za ba gouverneur na ba vice gouverneur ya Goma, Nangaa akurizika na ile. Depuis biko kule Maruchuru, ma nomination zote za ba nani ziko zinafanyika kutoka Kigali. Alikuwa anavumilia vumilia asionyeshe nani couleur yake nini, mpaka kawazia yake akifika Goma pale ndo sasa na yeye anaweza kuchukua relève, lakini still bado Paul Kagame iko na mwimpose na kumfanya yeye aendelee kufata kenye yeye peke mzee Skeleton anataka. Kwa hiyo fait ya kunommer ba gouverneur kutoka kuliste ya Rwanda, yani Rwanda ndio inaambia nommer huyu hapa, na ukisema kwamba Paul Kagame unamsema James Kabarebe, yeye ndio mwiko chargé na opération yote hii ya M23 Mkongo pamoja na RDF, na ndio maana mnaona James Kabarebe aliweza kuwa sanctionné na Nations Unies, ushaelewa, pia na Etats-Unis, juu yeye ndo cerveau moteur wa hii opération yote yenye iko napitika mu RDC. Sasa Nangaa anajikuta yuko njia panda, anajikuta yuko njia panda, na kilichokuja kumshtua zaidi Corneille Nangaa ni baada ya kuuliwa kwa bwana Makanika. Unaona bwana, Mnyarwanda anaua ndugu yake Mnyarwanda juu ya maintérêts za Rwanda. Sasa weye Nangaa unafikiri hapa utapona? Kwa hiyo akaanza kufanya mapema, kufanya mapema, iko naenda mu sens ya diplomatie ya kusema que unaona sababu politique ya Corneille Nangaa ni nini? Unaona hivi jinsi wanasema kimwe mko ba étranger na Nations Unies sema que ba étranger bote batoke. Sasa il faut mweye M23 ita RDF batatoka, kisha M23 inabakia iko séparé na Alliance Fleuve Congo pia inabakia iko séparé. Kwa hiyo kila mtu anakuwa sasa iko naenda mu sens yake, donc directement Nangaa atabakia kuwa rebelle. No, donc Nangaa hapa yeye atabakia sasa kuwa rebelle, atakuwa sa Red Tabara. Kama sio Red Tabara anakuwa sa nani, sa Codeco. Kama sio Codeco anakuwa sa Zaire. Unaona, itafikia wakati Nangaa naye pia na hii armée yake hii inaitwa RC, Armée Révolutionnaire Congolaise, watakuwa na kazi ya kwanza kuua raia, kuiba, kubaka kama jinsi wako wanafanya sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo iko itafuna Alliance Fleuve Congo, M23 pamoja na RDF. Mpaka sasa hivi Bunagana kama Bunagana ni takriban miaka mingapi tokea ikuwe occupé na nao jamaa. Lakini nataka nikuulize swali moja, kama ushawahi kusikia kwamba depuis M23 iko Bunagana, wao wanasema que ni ba libérateur, ni ba nani, ni biko na souci ya population, basha tengeneza barabara ngapi za goudron kule Bunagana?
Basha jenga hopito ngapi kule Bunagana? Basha améliorer maisha ya Bakongole kule Bunagana ya aina gani depuis bana occuper Bunagana? Kisha unaambie sasa hawa, je, wataweza kutengeneza RDC yote? Eh? Donc mwizi ni mwizi. Ni takriban miaka 3 depuis Bunagana iko mikono ya Alliance Fleuve Congo, M23, boba ba RDF, washafanya nini? Hakuna ambacho wamekifanya. Même 1 kilomètre ya goudron bado hawajatengeneza. Unaona, kisha sasa ndo leo wewe uje useme kwamba kama gisi wako nasema ndugu zetu wa Bukavu, au sisi hatutapigana, bora tunahitaji amani, sijui tunahitaji nini, tuache tu wayomba waje. Wewe unafikiri muyomba wako atakuletea amani? Aya, leo si mlikuwa mnasema sema ya hamtapigana. Niko napata ma message kila siku, wana tusemee huku sie ni hivi huku. Sasa mwesi mlitaka hivyo? Mwe mlitaka hivyo, ni ile tu juu tu ya patriotisme tuko nayo sisi wazalendo. Tunaona ke nchi ni yetu na nyinyi pia kule ni ndugu zetu, hatuwezi kuacha. Ndio maana tuko tunazidi kupaza sauti kama hivi. Lakini kitendo mlichotufanya Bukavu, mlituangusha sana. Ona resistance yenye iko Uvira huku naiona? Maire de la ville anabakia Uvira, Kipa nani Kapenda Kiki anabakia Uvira, Kiza Muhato washakimbia. Kiza Muhato uko wapi? Uko Tanzania wapi? Mkambi ama uko wapi? Kiza Muhato nasikia Jean-Jacques Lakanonai kwake Bujumbura pale. Iko Bujumbura pale. Si ndo kwake Jean-Jacques Bujumbura ndo kwake, iko na nyumba pale, anajenga pale. Unaona? Kwa hiyo yeye alikuwa hana wasiwasi. Gavana Purusi, unaona wote hao walikimbia. Wewe mpaka kwenye komandari hicho anakimbia. Sio kama tuko na watu wamoja hivi wajabu ajabu sana. Lakini resistance ya Uvira iko magnifique. Inaingia mu histoire kwamba wazalendo wa Uvira na Fizi. Wazalendo wa Uvira na Fizi sio watu wa kuchezea. Haiko watu wa kuwekea mzaa. No. Leo hii tuko na takriban wazalendo, sitakupa idadi. Tushakataa kuwa nataja maidadi ya wazalendo ama kutaja mipango ya wazalendo. Lakini leo tuko na idadi kubwa mpleni ya Ruzizi ya wazalendo. Unaona idadi ni kubwa sana, ni idadi ni kubwa, na wote hawa wako wanachunga tu kwamba kama adui atakuja aweze kusogea. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo sasa hivi, hata muvile ya Bukavu ba M23 abafiki hata 100. Ushaelewa? Muvile ya Bukavu ba M23 abafiki hata 100. Sasa niambie hapo ba M23 wenye abafiki hata 100. Bazalendo 5 tu si banaenda ingia pale na banasakaje. Me ni vile tu kwamba order yenye iko nafika ni kwamba hatuwezi kupigana kwa sasa hivi kulingana na jinsi Nations Unies imekwisha kuamua. Kwa hiyo ni kuacha tu wenyewe watatoka. Juu tusiende pia kukozea maprobleme, vifo kule nini, raia kwanza kupanike panike. Lakini watoto wa Bukavu na Goma mtulie, ukombozi huko unakuja kule kote maeneo ya Goma kote juu wazalendo wameshajaa kule, wako tiki tiki. Eske mko na hiyo habari? Nafikiri ni hivyo. Bukavu pia wazalendo wako tiki tiki, lakini hatuwezi kuangaje vita kutokana na sheria za Umoja wa Mataifa baada ya Nations Unies kuweza kuisanctionner Rwanda na kuweza kuleta kujiprononcer hadharani juu ya Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuacha kuisaidia M23. Hii ni pigo tosha kwa Rwanda. Hii inasaidia na pia inaweza kufanya kila kitu kirudie kama jinsi kilivyokuwa kinapangiliwa, kiweze kukaa kwenye mstari wake. Sasa ukichukulia hayo mambo jinsi yako yanaendelea huko maeneo ya upande wa Rwanda pamoja na walie wake Alliance Fleuve Congo na M23, ambacho kitakuja kutokea sasa kitakuwa ni mauaji ya kuanza kuviziana. Unaona? Kwa sababu tunajua kwamba Paul Kagame yeye mipango yake ni kudomine Bakongole.
Na anatumikisha ba marionette saba ba Corneille Nangaa, ba Willy Ngoma na ba Bertrand Bisimwa, bakina Bernard Byamungu kale kafupi kale ka commandant chargé na opération ya M23, unaona wale ndio anawatumikisha. Kisha baada ya receipt yake anaanza kueliminer umoja mmoja. Erasma Corneille Nangaa aliona hiyo mapema na anajua kwamba iko anatumika na banani. Ushaona ile mtu uko na unazini na unaike hapa antuka niko nazini nafanya dhambi. Ushaelewa? Nafanya dhambi lakini hii ni dhambi. Ndio Nangaa pia anajua kile niko nafanya hivi nao watu, lakini hawa watu watafikia tu hatua haya mambo yanaweza kutokea na inabidi aanze kujicomporter namna gani. Ile ndio mazingira yenye iko. Nangaa inabidi awe makini sana. Na kwa yake makini simseme kwamba awe makini ya kuepuka, awe makini ya kuliwa na Kagame, lakini sisi serikali lazima tumkamate ili aweze kujibu mashtaka. Nafikiri Corneille Nangaa atakuwa ndio muasi wa kwanza Mkongo kunyongewa. Nangaa atakuwa muasi wa kwanza Mkongo kunyongwa, hata akimbie. Ase anakimbia anaenda exile wapi wapi wapi. Tutafanya chini juu nchi yote yenye Nangaa atakimbilia. Tuko tayari kuvunja mahusiano na ile nchi kama haimrudishi Nangaa mu mikono ya RDC. Na ndio itakuwa mfano kwamba hakuna mtu yoyote mwenye atakuwa na tafuta madaraka ya kwenda kumwaga damu ya Wakongomani, kwenda Rwanda kusaini mikataba na Wanyarwanda juu ya kuja kuenvahir pays. Yeyote mwenye ataingia muile maakili donc anakuwa iko ni enemy wa Kongo milele na milele na hato kuja kusamehewa. Kutokana na mambo ambayo yako yanazidi kuendelea huko, baadhi ya viongozi wa kanisa na wao pia wameanza kuelewa mchezo ambao huko unafanyika na Rwanda M23 pamoja na baadhi ya nchi za kimataifa, na wanakuwa na haya hapa ya kuzungumza.
Boye soki lelo tozali bachrétien, catholique, orthodoxe, boye na boye, eza bien, eza mabe te. Mais ntango catholique eyaki, ekutaki biso na nini? Ntango orthodoxe eyaki, ekutaki biso na nini? Ntango protestant eyaki, ekutaki biso na nini? Tozalaki banyama, tozalaki bato. Nzambe ayebaki biso, ayebaki biso te. Lelo soki mboka ebebi, parce que tozwi milimo ya libanda, tokotisi yango awa na kati ya mabele ya bato mwindo, ya bakoko na biso, oyo Nzambe alobela bango avant ke makambo nyonso ya mabe na baconséquence esalema na Congo. Kala alobela bango, toza na baprofete, aloba na mafuta ya Polonia, makambo nyonso ezali koleka lelo. Apesa mpe oyo tokoloba barèglement na baordre oyo nini motu mwindo akosala na Congo oyo, na mabele oyo. Me tobosana yango nyonso. Mondele aye, abotoli, apasoli yango, alobi kofukama nde kosambela, kokanga miso nde Nzambe akoyoka yo, komona mondele nde komona Nzambe, komona mondele ya basuki, mondele nde Nzambe, komona mondele komona baange, komona motu mwindu komona démon, kolata poso komona démon, kolata elamba ya pembe komona Nzambe, kopakola mafuta ezali esantu, kopakola mabele ya bakoko ezali démon. Na nyonso wana nde esali lelo tobosani mateya ya mafuta Polonia, message ya Kimpa Vita, message ya Kimbangu. Baza baprofete basexicd lelo mpe nga mpe nalobi yango. Soki bolingi kozonga, soki bolingi kozonga na kimia, bato nyonso, ezala bapasteur, ezala basango, baignore nano eloko moko oyo batia yango ekomi première position, la science occidentale et orientale. Parce que ntango wana baye koyebisa biso catéchèse, fukama, tofukami, gloire à toi Seigneur, esali nini liboso ya Nzambe? Tondimi, eza doctrine. Fukama, tofukami, nde tozosambela. Kanga miso, tokangi miso. Heureux les pauvres en esprit, notre Père, si on te juge, fait comme ça. Au moment biso bazali kopesa biso idéologie wana, epai na bango bana na bango bazotanga géographie, Bazotanga technologie, bazotanga comment kocréer avion et téléphone. Mais biso tozali borné, toke CBB pour méditer évangile. Le temps d'aller cultiver eza te, ekomi kaka baéglise kosauter, sauter, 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 mais mabe ezocontinue toujours. Pourquoi toévoluer sur le plan scientifique te? La scientificité, la technoscience ya biso bato mwindo. Toévoluer aussi sur la science des esprits ancestrales de nos ancêtres, leur doctrine, la coutume. Nous avons tout rejeté pour prendre une culture étrangère. Nde ekomisi lelo liwa. Otali kote oyo Bachinois, otali kote oyo Baindien, otali kote oyo, otali kote oyo, me motu mwindu nde azopese basaka mpona kokotisa na badépôts na bango. Otali kote oyo mabele ezali na richesse, richesse ya makasi, me otali motu mwindo nde sikoyo aza na nzela azobongisa, basala nzela. Bato oyo baye kokuta mabele na biso ya koko, richesse eza na kati, bakomi likolo na biso parce que toboyi koyoka message ya kala ya bakoko na biso. Batikelaka biso bikila, batikeli biso baprincipe mpo mabele na biso bayiba yango te. Soki tolingi tobika, bino nyonso na baministre na ba, donc bato nyonso bazotala mboka, bozonga, bozonga na coutume 1 de 2, bozonga lisusu na bamessage ya baprofete balobaka nini. Soki totosi yango, kota masasi ekobeta bato te, bapaya bakokatisa mai na biso te. So bazokatisa mai facilement parce que mai nyonso toteka. Mais soki mai na biso ezalaki na puissance, bakoti na mai boye baziki, bakoti na mboka boye babungi place, bakotelema boye mabele efungwami, emeli bango. Puissance nyonso wana eza lisusu te. Toteki mboka epai ya bapaya, toteki yango na mbongo te, toteki yango na manière, na culture oyo tobungisi, tobebisi, totikali kaka koparler en langue, shababababa, kopamba na kokende poto, nauti Amérique, c'est rien là-bas. Amérique etongami na mabele oyo, ngami na mabele oyo, mondele atondi akomi bien na mabele oyo, avion eleki likolo na mabele oyo, telefone osimbi wana ozo enregistrer ngai na mabele oyo. Mais osimbi chapelet boye, okofinga motu te, nakofinga motu te. Jeûne et prière 9 jours, okende mosala te. Bilanga yango oyo, mabele yango oyo, bantaba bazali, bangombe bazali. Ale toteki yango mabele na biso, toyinaki yango, bamemeli biso baengrais, totumbi na biso mpo tozwa lisusu biloko ya kolia malamu te. Sikoyo lelo awa tolati baétole na bacalotte, toye kosala nini awa? Mpona kohonorer nani? Vierge Marie abandaki nde na Kongo awa, abandaki nde na mabele oyo, abandaki nde na mafuta Apolonia. Tozonga. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Merci.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu. Tuko katika majira ya mchana hivi ya saa 6 Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 Afrika ya Mashariki, na moja kwa moja kunapata haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia usikose kuwa natembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utapata mambo mengi mengi ya matukio mbalimbali ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watoto wa Bukavu, watoto wa Goma, watoto wa Nyabibwe, Katana, kule kote. Nikizungumzia masuala ngambo za Katana, Nyabibwe, waasi kule kote wamekwisha kuanza kuondoka ondoka. Na hata Bukavu pia wako wanaanza kuondoka. Unaona Goma nako pia vile vile najua kwamba kwa Goma pia wataanza kuondoka na wamekwisha kuanza kuondoka pia na Goma na Goma. Ndio hivyo. Yaani kule kote wajomba tayari wamekwisha kuanza kuondoka ondoka, na nafikiri haitachukua wiki moja, wiki moja na nusu hivi mbili, mambo hayarudi kama jinsi yalivyotakiwa yawe, na ndio jinsi mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo ni kuendelea tu kuwa strong na kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV ili kuwa napata matukio ya kila wakati. So plan ya Ruzizi yote iko control na wazalendo.
ndio wako pale, na baadhi ya wale wa FARDC ambao ni waaminifu walikubali kuendelea kupigania taifa, wale ndio wako pale. Lakini wale wasaliti wote nafikiri mmeona kisi walivyopandishwa meli, wote wanapandishwa meli na wakapelekwa huko Kalemie, sijui wanapelekwa wapi huko, waende wakapate mafunzo mengine upya, kwa sababu wamekuwa wameharibu, wameiba sana, wanapora watu, wanapiga watu, wanaua watu ovyo ovyo, huku wakiwa wako wanakimbia na ndani yao wakiwa wako na maadui ambao ni wa M23. Siwezi nikasema kwamba kupaka mafuta FARDC wakati wako wanafanya upumbavu kama huu, ujinga kama huu hauwezi kuruhusiwa. Ni lazima mambo kama haya yakitokea tunayasimamia na tunayakemea. Hebu tusikilize pia na hii.
Saa hizi hii ninakwambia ni habari ya vrai tena ya kweli, na niko na rafiki yangu saa hizi, ukitaka kutemwanya Uvira yote kuanzia Kamanyola, basi badanganyi Kamanyola, Luvungi, wapi Sange, Uvira na sous contrôle ya Mai Mai FARDC. Saa hii niko nakwambia saa hizi na haba M23 haitaingia Uvira. Hii nakwambia ni kweli, haitaingia. Unajua basoda bebi kwa hapa bale bote bamwizi babandi bali bapandisha batu banaenda Kalemie, Kalemie bana babeba Kisangani na bote banafungiwa. Bale babafaa panique Uvira banta uzisha ungini kwa adui. Masunzu ndo alikuwa commandant opération, ndo mwe alipana Bukavu, basha mufunga. Saa hizi mie ndo niko Uvira saa hizi. Saa hizi commandant de ville saa hizi ni Kashumba wa Mai Mai na Général Dunia. Saa hizi tunatoka kurompo wiko na kunywa pombe saa hizi, na ukipenda nikuoneshe foto, niko msoko ndakuonesha, niko nauza vijori. Uvira yote iko sous contrôle ya FARDC na Maimai. Vitu vikibadirika tunaweza waambie bwana viko hivi, sisi ndio tuko kutere. Saa hizi camion à peu près 40 zinapanda Kamanyola zinaenda renforcer kule. M23 itapiga Kamanyola, basha barepousse mpaka nani Nyangezi, ndio barakimbiza M23 saa hizi. Na hivi chef d'état major général wa FARDC Didier Tumba banamngoa kesho atapitia Bujumbura, anaingia Uvira. Saa hizi basoda biko apokea kila mtu 100,000 100,000 ya ration. Bale babandi balienda na ndio baliseme mapanique, ndio ilikuwa système yabo, banapiga masasi M23 inakuya, batu wanakimbia, unakia sikia se M23 ili bana mwingine. Vitu vinageuka, ilikuwa politique, vitu vinageuka saa hizi basoda biko déterminés batapigana. Na hivi Bukavu selo gisi niko nasikia basoda banangoya Didier Etumba akuye. Akikuya tu kesho, motivation banapiga Bukavu kesho, Goma hivi. Niko naongea na Eme. Ni mwenye ni fie mwenye naongea naye. Ananiambia ba FDLR bashaanza attaquer tena nabo Goma. Ile mingine yote nyelianguka mikono ya M23 inatarudia. Franchement nakwambia sasa vile ndugu kaka, hakuna Uvira haiwezi anguka na haitaanguka, na maactivités hivi ziko normal. Hangi kwa tu bale babandi balitupanikia hapa bakaibaiba bakaingia manyumba wakaenda na pora pora, kama hivi situation iko mzuri, na ndio ituma watu wanakimbia sana Burundi kuona basoda entre ebo wanaanza pigana hapa kwetu. Unaona, mie niko sur terre saa hizi niko kurompwe Kavimvira, natoka msoko niko narudia kunyumba, nishaemea bijore, hali iko bien, mungini yote natulia bien, hakuna M23 yenye takanyaga Muvira. Juu ya nini? Yakutumba général wa ba Mai Mai Dunia na Kashumba ndio be bana contrôler Uvira na tuko nabo biko mu Kavimvira saa hizi, tuko natembea nabo tunapishana nabo basoda biko mu Kavimvira saa hizi, basoda biko Kiliba, basoda biko Sange, hata M23 ike na helikoptera haiwezi batoa.
Naam, asante sana. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo na muda huu. Tukutane majira ya saa 9 ambako tutakwenda kusikiliza matangazo yetu mengine na habari zingine za moto moto. Usikose pia kushare, kusubscribe na kulike Baraka1 TV na pia Baraka1 TV channel 2. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 9. Saa 9 tutazungumzia jinsi wazalendo wanavyozidi kufanya doria ndani ya mji wa Uvira na jinsi Maire de la Ville Kifara Kapenda Kiki yuko na zidi kutembelea raia. Huyu meya bwana anatembea kila quartier Muvira, iko naenda naonyesha raia, iko na sensibiliser raia ili wasiogope. Na pia tutagusia kuhusiana na Umoja wa Mataifa kwa pigo kubwa ambalo wameweza kulitoa na nini ambacho kiliweza kusemekana juu ya Rwanda. Na mapigano ambayo yako endelea huko Lubero, FARDC iko na yazidi kuganyia terrain licha ya kuwepo kwa baadhi ya matatizo yalotokea kama nilivyosema kwa majeshi ya FARDC wakati wako wanapigana, wao wanarudi nyuma huku wanaenda wanapora tena raia, wanaenda wanavunja maduka ya raia, wanaenda wanaiba raia, mambo moja ajabu ajabu sana. Tazungumza hayo majira ya saa 9. Na pia usikose kutoa mitazamo yako mbalimbali ambayo utakuja kusikiza majira ya saa 12. Asante sana.
B1 TV. Ah, unashaanza geuka.